Judywambui Gichuki, mmoja wa wanawake wanaodai kuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu Samuel Wanjiru na ambaye anadai kuwa na mimba ya marehemu, alielekea mahakama na kukariri wasiwasi wake kuwa huenda kasaulika katika urithi wa mali ya Wanjiru na kutaka uchunguzi wa DNA kufanyiwa maiti ya Wanjiru kabla ya mazishi. Ni ombi lililokubaliwa na mahakama ya Nakuru iliyoamuru uchunguzi wa DNA ufanyiwe sambamba na shughuli ya upasuaji wa maiti itakayoandaliwa hapo kesho. Wasiwasi wa Judy ni kuwa huenda mtoto wake akakosa kutambuliwa na jamii kuu ya Wanjiru, na hilo ndilo analopigania.
Kwa kina Wanjiru, that is, I've not gone there officially, that is, But wananijua.
Wakati huo huo, wakili wake pia ameweka wazi stakabadhi za umiliki wa nyumba ya kifahari iliyoko eneo la Milimani Nakuru na nyumba za kupangisha ambazo zimedaiwa kuwa Wanjiru alimkabidhi Wambui kuhifadhi. Haya yakijiri, mamake Wanjiru Bi Hannah Wanjiru na mmoja wa wanaume wanaodaiwa kuwa babake marehemu Elijah Chebon wamekosa kuelewana kuhusu iwapo kweli bwana huyo ndiye babake Wanjiru, huku Bi Hannah akimtaka mzee Chebon kukoma kutoa matamshi yasiyo ya kweli, akidhihirisha ujumbe mfupi wa SMS ambao wanadai kuwa alitumiwa na Chebon. Ann Ngugi, KTN Leo.